Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar. Mheshimiwa Dr. Moses Kusiluka, Kaimu Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Katiba na Sheria. Viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, viongozi wakuu wa taasisi mbalimbali, ndugu wanafamilia wa waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani na wanafamilia wa majaji wa Mahakama Kuu, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, umekamilisha jukumu kubwa la kuwaapisha waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani 7 na waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu 21. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, naomba kwa wakati huu kabla ya hotuba yako uridhie kupokea salamu kutoka kwa viongozi wawili wa mihimili yetu hapa nchini. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, katika nafasi ya kwanza, kwa heshima naomba kumkaribisha Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania kwa salamu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Isidori Mpango, Makamu wa Pili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, vile vile Katibu Mkuu Ikulu, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, wajumbe wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, pamoja na viongozi wote ambao wamefika leo. Kwa niaba ya Tume ya Utumishi wa Mahakama, naomba nitumie fursa hii kutoa salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuteua majaji 7 wa Mahakama ya Rufani na majaji 21 wa Mahakama Kuu. Kabla ya kuapishwa hawa majaji 7, idadi ya majaji wa Mahakama ya Rufani ukimjumuisha jaji mkuu ilikuwa ni 17. Idadi hiyo leo imefikia 24, ingawa ni 23 tu ambao wanafanya kazi za kila siku au watafanya kazi za kila siku katika usikilizaji wa mashauri, kwa sababu Mheshimiwa Jaji wa Rufani Sevangilwa Mwangesi amepangiwa majukumu maalum ya kamishna wa Secretariat ya Maadili. Kwa upande wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Rais, kabla ya kuwapisha hawa majaji 21, Mahakama Kuu ilikuwa imebaki na majaji 70 ambao ukiwatoa Dr. Mbuki Feleshi, jaji kiongozi, Jaji Imani Aboud wa Mahakama ya Afrika, Jaji Dr. Faustin Kiwelu, mkuu wa Chuo cha Utumishi wa Mahakama, Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto, na Jaji Francis Mutungi ambaye ni msajili wa vyama vya siasa, vile vile Dr. Benhaji Masud, mkuu wa Shule ya Sheria kwa Vitendo, na Jaji Yohani Masara ambaye ni jaji kiongozi wa Mahakama ya Mwanzo ya Afrika Mashariki. Mahakama ilikuwa ina idadi ya majaji 64 tu ambao walikuwa wakifanya kazi za kila siku za mahakama. Leo hii Mahakama ya Tanzania inashukuru sana kwa idadi ya majaji wa Mahakama Kuu imeongezeka na kufikia idadi ya 86. Idadi hii ya nyongeza ya majaji 7 na majaji 21 italeta impact ambayo itaonekana mara moja. Kwa kuapisha majaji 7 wa rufani, ilikuwa kabla ya kuapishwa hawa majaji 7 wa rufani, uwezo wa mahakama ya rufani ilikuwa ni kusikiliza kwa kuunda majopo matano tu ya majaji watatu watatu wa kuweza kusikiliza rufaa, na uwezo wa jopo moja ni kusikiliza na kuamua mashauri kati ya 28 na 36 katika kikao kimoja. Kwa mwaka jopo moja linakaa katika vikao 9. Hivyo uwezo wa jopo kwa mwaka ni kusikiliza kati ya mashauri 252 na 324. Majopo matano yaliyokuwepo yalikuwa na uwezo wa mashauri kati ya 1260 na 1620. Baada ya idadi ya majaji kufikia 23 leo katika mahakama ya rufani, jumla ya majopo ya majaji watatu watatu imeongezeka kutoka majopo matano hadi majopo 7. Majopo 7 yatakuwa na uwezo wa kumaliza mashauri 1764 kati ya 1764 na 2268. Hii ni tofauti ya mashauri kati ya 1260 na 1220. Mzigo wa kazi wa kila jopo utapungua kutoka mashauri 959 katika majopo matano yalikuwepo hadi 685 kwa majopo 7 ambayo tunayo sasa. Mheshimiwa Rais, majaji 7 uliowapisha leo hii watapunguza vile vile mzigo wa kila jaji wa rufaa. Wataongeza uwezo wa kuondoa mashauri yaliyosajiliwa mahakama ya rufani na vile vile watapunguza mlundikano wa mashauri yenye umri wa zaidi ya miaka miwili. Katika mahakama kuu vile vile kutakuwa na impact kubwa sana baada ya kupata nyongeza ya majaji 21, kwa sababu itasaidia kuondosha mashauri, itapunguza mzigo wa kazi wa kila jaji na utapunguza mlundikano wa mashauri yenye umri wa zaidi ya miaka miwili, kwa sababu hicho ndio kipimo cha mlundikano katika mahakama kuu. Mheshimiwa Rais, kabla ya kuapishwa majaji 21 wa Mahakama Kuu, mzigo wa mashauri au workload katika Mahakama Kuu kwenye masjala 16 za Mahakama Kuu na divisheni 4 ulikuwa ni mashauri 21,861 ambao ukigawa kwa idadi ya majaji 64 waliokuwepo kabla ya uapisho wa leo, kila jaji alibeba mzigo wa mashauri 342. Hivyo kwa idadi ya majaji kuongezeka na kuwa 85, ukimwondoa wale majaji ambao nimewataja, wastani wa mzigo wa mashauri wa kila jaji utashuka kutoka 242 hadi 342 hadi 257. Mheshimiwa Rais, pamoja na kupata idadi kubwa sana ya majaji wa Mahakama Kuu na majaji wa rufani, idadi ya waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu wamekuwa wakipungua kwa sababu za kutimiza umri wa kustaafu. Vile vile mahitaji yamekuwa yakiongezeka kadri ambavyo majaji wamekuwa wakistaafu. Zipo sababu kadhaa kwa nini mahitaji ya majaji wa Mahakama Kuu yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku. Kwanza kabisa, wananchi wengi siku hizi wanafahamu haki zao na wamekuwa wepesi kufungua mashauri mengi mahakamani. Pili, programu ya maboresho ya miaka 5 imepeleka huduma za mahakama karibu zaidi na wananchi, na wananchi wengi sana wamefungua mashauri mengi yamefika Mahakama Kuu. Tatu, uzinduzi wa Mahakama Kuu ya Kigoma na Musoma imelazimu kuongeza majaji katika vituo hivyo viwili. Nne, tunatarajia Mahakama Kuu kufungua vituo 6 mwezi Septemba mwaka huu huko Morogoro, Arusha, Dodoma, Ilemela Mwanza, Temeke Dar es Salaam na Kinondoni. Kwa hiyo mahitaji ya majaji itaongezeka kwa sababu kila kituo kitahitaji angalau majaji wawili. Tano, idadi ya waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu watano tayari wameteuliwa kujiunga na Mahakama ya Rufani, kwa hiyo upungufu upo katika Mahakama Kuu. Sita, vile vile kati ya Novemba mwaka huu na Oktoba mwakani, waheshimiwa majaji 6 watafikia umri wa kustaafu, kwa hiyo idadi ya 85 itashuka hadi 79. Kwa waheshimiwa majaji wa rufani 7 na 21 walioapishwa leo, nawapongeza kwa kuapishwa, ikiwa ni ishara ya imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameonyesha kwenu. Halikadhalika, uapisho wenu ni uthibitisho wa imani ya Tume ya Utumishi wa Mahakama na pia imani ya wadau ambao ndio walipendekeza majina yenu Kwenye Tume ya Utumishi wa Mahakama. Mheshimiwa Rais, kila nchi duniani imejiwekea utaratibu wa kuwapata majaji kwa mujibu wa katiba, sheria na historia zao. Ninaomba kwa ufupi kabisa nielezee utaratibu wote uliotumika hadi Tume ya Utumishi wa Mahakama kuwasilisha mapendekezo kwako, na mapendekezo hayo yamezaa majaji wa Mahakama Kuu. Kwa mujibu wa ibara ya 113 ibara ndogo ya kwanza ya katiba yetu ikisomwa pamoja na kifungu cha 29 cha sheria ya uendeshaji wa mahakama, Tume ya Utumishi wa Mahakama imepewa jukumu la kukushauri Mheshimiwa Rais kuhusu uteuzi wa majaji wa Mahakama Kuu. Ili kuwapata majaji wa Mahakama Kuu uliowapisha leo mwezi wa 9 mwaka jana, tume ilimwelekeza mwenyekiti wake ambaye ni Jaji Mkuu awaombe rasmi wadau mbalimbali wa sekta ya sheria kuwasilisha majina ya Watanzania wenye sifa za kikatiba za kuteuliwa kuwa majaji. Wadau wa sekta ya sheria waliwasilisha tume majina 232. Mchanganuo wao walikuwa 141 walikuwa wanaume na 91 walikuwa wanawake. Mchanganuo huo wa majina ulitoka kwenye wadau wafuatao. Wadau kutoka ndani ya mahakama walileta majina 87, mawakili wa serikali walileta majina 30, wizara na taasisi zingine za umma zilileta majina 36, vyuo vikuu vilileta majina 22, mawakili wa kujitegemea walileta majina 53 na mabaraza ya ardhi yalileta majina 4. Njia nyingine zilizotumika kuwapata majina ya waheshimiwa majaji wenye sifa ni kuangalia kanzidata ya mahakama na kupitia orodha ya maafisa wa mahakama waandamizi. Kupitia kamati ndogo ya tume ilipitia haya majina na kuyachambua, na baada ya kuyachambua kuyalinganisha na sifa ya kikatiba, tuliweza kupata majina ambayo yalifanyiwa usaili na vigezo ambavyo vilitumika na kamati ndogo ili kupata haya majina. Kwanza ilikuwa ni uadilifu. Wale waliokuwa na changamoto ya kimaadili waliachwa, uzoefu wa kutosha katika kazi za kisheria au kazi za kimahakama, muda uliobaki kabla ya kustaafu kwa majaji ambao ni umri wa miaka 60, uwezo wa kujieleza, kuongea na kuandika, uelewa wa namna mahakama zinavyofanya kazi. Na baada ya uchambuzi, kamati ilibakiza majina 84. Kati ya hayo majina 7 walikuwa tayari ni wateule wa rais, kwa hiyo hawakuwa na ulazima wa kufanyiwa usaili. Watatu walioombwa kuja kufanyiwa usaili walisema hawakuwa tayari kufanya kazi ya ujaji, kwa hiyo hawakuitwa. Walioitwa kwenye usaili walikuwa 74 na majina 6 kati ya hawa 74 walioitwa kwenye usaili hawakujitokeza. Waliofanyiwa usaili walikuwa 68. Kwa kuzingatia maelekezo ya tume, kamati iliendesha usaili wa kuandika na wa kuongea, na kila aliyesailiwa alipata alama. Utaratibu wa usaili wa ana kwa ana pamoja na kuandika uliipa tume nafasi ya kuwafahamu vyema waliokuwa wanapendekezwa kuwa majaji. Kamati iliwasilisha jumla ya majina 46 mbele ya tume kwa ajili ya kujadiliwa na kupendekeza kwako Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo waheshimiwa majaji wapya wa Mahakama Kuu mlioapishwa leo, hakuna hata mmoja wenu aliyeomba hii nafasi ya ujaji, lakini mlipendekezwa na taasisi au sekta za kisheria. Kwa hiyo ni zamu yenu vile vile, baada ya kuapishwa na Mheshimiwa Rais, kuonyesha imani yenu, kurudisha imani ambayo mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais, vile vile mmeaminiwa na Tume ya Utumishi wa Mahakama, na vile vile mmeaminiwa na taasisi za sheria. Leo asubuhi mliponitembelea majaji wa Mahakama Kuu, niliwakumbusha kuwa mnazo sifa zote za kikatiba na za kimaadili za kuwa majaji, na baada ya uapisho na wasihi mjiamini na kuheshimu imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amewapa kwa niaba ya Watanzania. Nawakumbusha kila jalada ambalo litakuja mbele yenu kwa kutolewa uamuzi, ukumbuke kuwa linagusa watu halisi, sio karatasi tu, ni watu. Linagusa uhuru wao, zinagusa biashara zao, mali zao, zinagusa familia zao na kadhalika. Kumbukeni kuwa wananchi kupitia katiba wametupa sisi majaji mamlaka ya kutoa haki.
Lakini wananchi wamebaki na haki zao zote za msingi ambazo hatutakiwi kuzichukua. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, naomba nimalize salamu zangu za shukrani kwa kukumbuka kipande cha historia kwa majaji kuwa mamlaka yao ni makubwa sana, na mamlaka makubwa ya majaji sio mamlaka yenu binafsi, ni mamlaka ya kutoa haki kwa niaba ya wananchi wa Tanzania ambao ndio wamekasimu baadhi ya mamlaka yao kwenu. Kwa mara ya kwanza mamlaka yenu waheshimiwa majaji yalizungumzwa tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 1962 wakati Baraza la Kutunga Sheria LEGCO lilipokuwa likijadili white paper yenye mapendekezo ya marekebisho katika katiba ya uhuru wa Tanganyika ya mwaka 61 ili Tanganyika iwe jamhuri ifikapo Desemba 9 mwaka 1962. Katika majadiliano yaliyojitokeza bungeni, wajumbe wengi wa baraza walihofu sana mamlaka makubwa ya majaji. Walitaka vifungu maalum viongezwe katika katiba ili kuhakikisha kuwa mamlaka yenu makubwa ambayo mnayapewa hamwezi kuyatumia vibaya. Waziri Mkuu wakati huo alikuwa Rashid Mfaume Kawawa, alikuwa mbunge wa kuchaguliwa kutoka Nachingwea. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati huo alikuwa mbunge wa kuchaguliwa kutoka Dar es Salaam na alikuwa ni mjumbe wa kawaida. Yeye alisimama na kuwaondoa hofu wajumbe kuwa majaji wanapoteuliwa ni lazima wananchi tuanze kuwapa imani. Kwa hiyo wananchi wanaokopesha imani kwamba mtatenda haki. Anasema imani kuwa majaji wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais baada ya mchakato mrefu ni watu wema watakaotenda haki. Kwa hiyo ni lazima tuanze kuwapa karatasi iliyo nyeupe kwamba mtatenda haki, na ni kazi yenu aidha kuhakikisha hizo karatasi zinabaki nyeupe au mnazichafua. Nafasi yoyote ya kiongozi huanza kwa imani, na nadhani leo mmepewa imani ambayo ni kubwa sana. Waheshimiwa mlioapishwa leo, Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi ameanza kwa kuwapa hiyo imani kuwa nyinyi ni watu safi, mtatenda haki tupu. Nimalize kwa kuombea kwa Mwenyezi Mungu msipoteze hiyo imani. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Rais, baada ya